Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia Markaz Islamic Online TV, ambapo siku ya leo ambapo sisi tumefika huku Chamazi ambako tuko na mashehe vijana wenzangu ambao tunataka tuzungumze kidogo kuhusiana na dini yetu ya Kiislamu, lakini pia yale ambayo yanaendelea kupitia dini yetu. Vipi tunafahamu kuhusiana na dini yetu ya Kiislamu? Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wema.
Kwema kabisa.
Labda jina unaitwa nani ndugu?
Anaitwa Madadi Salum Chegeka.
Sawa sawa. Na naona kabisa ni Muislamu sana.
Inshallah kikombe chake.
Allah ajalie kheri katika kile ambacho unakifanya na ibada zako.
Kheri kabisa ndio.
Inshallah. Shekhe, hebu tujuze kidogo kitu gani ambacho unahisi kwa sasa hivi mashehe zetu wanapaswa kuwa nacho ama kutusii zaidi sisi waumini wa Kiislamu ambao tuko mitaani ambao tunapaswa kupata elimu kupitia wao.
Nahusiana na kipaumbele cha Uislamu wetu ili kusoma, kufahamu elimu ya dini na mwongozo wa dini jinsi ilivyo ipasavyo. Hiyo ndio mshikamano uliopo. Hamna njia nyingine mbadala.
Kuna kitu chochote ambacho unachukia kutoka kwa mashehe zetu hapa?
Hapana.
Kuna wakati ule tunasema kwamba mashehe wanazingua, kuna wakati mashehe zetu pia wanateleza, sio malaika. Kuna kitu chochote ambacho unahisi kwamba tukiwaambia mashehe zetu wanabadilika?
Inakuwa kwamba kila mwanadamu ana falsafa aliyompa Mwenyezi Mungu. Mwanadamu sio malaika. Maana mwana sifa mwanadamu akaambiwa ni akapewa sifa ambayo ya kusahau na kulala, sababu ndio maana sio kiumbe mkamilifu. Hiyo ndio kwamba akapewa sifa hizo mbili, ndio maana yeye ni mwanadamu. Tunasema kama alishika ndio kakamata moja kwa moja bila kumbukumbu. Hapana. Hiyo sifa mwanadamu ni hiyo ya kusahau. Mwanadamu iko kipaumbele. Isipokuwa tu kwamba anapokosea mwanadamu ni kumkumbusha mwanadamu mwenzie ni fasaha kabisa, ni ambao jambo ambalo adhimu. Inshallah. Kwa hiyo tamati yangu imeishia hapo.
Sawa sawa. Bana, swali letu lile lile bado linarudi kwa mashehe zetu hawa ambao moja kwa moja vijana wenzetu vipi wanafahamu elimu hii ya Kiislamu ambavyo sisi tunapaswa kujua kutoka kwa mashehe zetu. Bana, mimi nina swali langu moja tu na hapa kila mmoja nitamuuliza. Kijana yoyote atakayepatia basi nitamwambia amepatia. Uko tayari?
Haya bana.
Ala kawaida tu.
Sipo kwenye utulivu sana. Sipo kwenye utulivu.
Swali ni la kawaida tu. Swali linasemaje? Swala ya Ishai ina adhana ngapi?
Swala la Aisha, azana ya kwanza, ya pili ni ikama.
Kwa hiyo ina adhana mbili.
Azana ni moja.
Adhana ni moja. Kweli shehe? Bwana, ngoja tuendelee kuulizana hapa. Niko na ndugu zangu hawa hapa, familia yangu. Swali alaykum.
Waalaikum salam.
Swali.
Shwari.
Unaitwa nani?
Ashraf.
Nani?
Ashraf.
Ashraf. Ashraf Muislamu bwana, sio?
Ndio.
Bwana, swala ya Isha ina adhana ngapi?
Swala Isha na azana moja.
Adhana moja. Ipi hiyo?
Ambao ni ile ambayo watakaoaziniwa wa kwanza, ya pili kwa hakimu basi. Basi.
Kweli?
Ndio.
Ngoja niongee na kakaangu hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Mambo mazuri. Mbona umepoa hivi?
Heri kabisa. Nipo.
Jina nani?
Naitwa Kesa Abdul Karim.
Bahati mzuri leo nakutana na Waislamu tu. Bana, katika kitu ambacho sisi tunaendelea kuzungumza nacho, vipi unaifahamu vipi elimu ya dini ya Kiislamu?
Bwana, kwenye kamera sio nini,
Sio mzungumzaji.
sina wena, so
Lakini nje ya kamera hapa juzuu imekaa hapo.
Kawaida Mwenyezi Mungu kidogo kasaidia, ila sio sana.
Sawa sawa. Kuna kitu chochote ambacho unapenda kuwashauri mashehe zetu ambao wanatusimamia elimu hizi za Kiislamu, ambao ni mashehe ambao mara kadhaa tunaona wanasimama katika mitandao ya kijamii na kutupa usia yoyote kuhusiana na amani?
Uadilifu na uchamungu wa dhati basi.
Bana, uadilifu na amani, niko na bro wangu hapa na akavaa kabisa. Huyu kama sio Sharifu basi Khalifa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam shangu.
Fresh.
Ah, fresh shangu.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri.
Toa basi mkono wale shavuni, vipi sasa?
Ah, shangu tunakaa tunasikiza maiza shangu hapo mashallah.
Sawa, unaitwa nani?
Naitwa Amani Ramadhani Sonzo.
Amani Ramadhani, babake mimi hapa. Bana, hebu tuambie unaijuaje elimu ya Qur'ani? Kuna watu ambao wanasema bana, Qur'ani bana ukijua sana, ukisoma sana unakuwa chizi, sijui unafanya hivi. Wewe unaamini hilo?
Ah, hilo siamini hilo. Katika ujuaji wangu mimi Qur'an naijua kama imeshushwa Na la ilaha illa Allah, kwa sababu tupate ile elimu iliyo bora na mwongozo ulio bora wa kuishi duniani, tufanye yaliyo mema, tufanye yaliyo haki. Ndio nachoamini hicho katika Qur'ani mimi.
Kwa wanaosema bwana ukisoma sana Qur'ani unakuwa chizi, wale sio kweli.
Uongo huo.
Wanatuzingua.
Uongo wanazingua tu uongo. Uongo.
Sawa sawa. Umeshajuza ngapi baba?
Naam.
Umeshajuza ngapi?
Sina elimu sana shangu.
Lakini masafu umemaliza.
Na sijamaliza, niko juzu ama tumeshajuza ama.
Juzu ama.
Sina.
Lakini kwa wakati mtu akatokea labda akasema bwana nataka nikusomeshe kaka, kwa sababu tunajua mambo mengi.
Napenda na mimi hivyo itokee.
Unapenda kusoma?
Napenda kusoma. Ile hali ya maisha inatufanya ile elimu kidogo tukawa tunaikimbia, tunapenda na mimi hivyo, na mimi shehe mkubwa, na mimi nijulikane, niwe na elimu kubwa. Napenda na mimi shehe wangu.
Katika Qur'ani kitu gani ambacho unapenda, ama katika Uislamu kitu gani unapenda?
Na napenda nijue kusoma Qur'ani, niwe mtu wa mawaidha, yani niwe mwongozaji watu katika dini ya Kiislamu, nifanye yaliyo haki, watu wanipende, nifanye yaliyo mema yanayotakiwa na la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, nifanye yaliyonyoka na Waislamu wajue kuna shehe mtu fulani pale anafanya yaliyo mema.
Muhammad Rasul.
Na mimi napenda hivyo shehe wangu.
Sawa sawa. Bana, mimi nataka nikuulize swali.
Naam shehe wangu.
Uko tayari? Mimi nataka mtu asisikie hapo.
Niko tayari.
Mimi nataka mtu asisikie.
Niko tayari shehe wangu. Niko tayari.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake wangapi?
Alikuwa na wake wanne shehe wangu.
Wewe? Kweli?
Kweli shehe wangu.
Ah, mbona unaniangusha?
Kweli shehe wangu, wake wanne shehe wangu.
Sawa, nitajie watoto wa Ibrahim.
Na shehe wangu hapo sijui hata moja shehe wangu. Wa Ibrahimu baada ya mmoja Yakubu.
Yakubu, ehe.
Da, shehe wangu.
Yakubu.
Basi.
Ah, sawa. Basi ili la mwisho kakaangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho. Alikuwa ni mtume wa ngapi? Kwa sababu kuna mtume wa ngapi, sijui wa ngapi, wa ngapi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtume wa ngapi?
Ya, sina elimu hiyo shehe wangu. Nisongele uongo shehe wangu. Elimu hiyo siipatilia sana.
Kwa faida. Alikuwa wa 25.
Wa 25.
Yaani huyo ndo wa mwisho, hakuna tena ambaye anaongezeka.
Hakuna tena ongezeka.
Ukisikia mtu anajiita mimi nabii mpige mawe.
Muongo huyo shehe wangu.
Au vipi?
Ya kweli shehe wangu.
Vipi lakini elimu huku mtaani, huku Chamanzi huku elimu ya dini vipi?
Elimu zipo, sema ndo lengo malengo, wanasoma wengi sana mitaani mitaani sana tu, mtu anasoma baadaye kujiendeleza, baadaye anakimbilia mitaani, ndio wanakuta uhuni mwingi, usela mwingi. Wewe wanasoma lakini ile kuzingatia elimu haipendi kuzingatia elimu ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, haipendi wale wengi, lakini wapo wanaonipenda, lakini kutokana na zile za maisha wazazi ndio hivyo, kufika mbali hawafiki. Changamoto anakuwa na elimu lakini anaishia umumu uswahilini, njiani tu. Kwa kumshika mkono watu wanakosekana.
Una nafasi kubwa ya kuweza kumshika mkono yoyote ambaye anatamani kufika mbali, hasa katika swala zima la dini ya Qur'ani. Hebu nitajie namba yako ya simu hapo, mtu akitaka kukuehe Sifuri?
683 0683 23 72 38.
Bana, wakitokea kweli watu usome.
Napenda sana shehe wangu.
Sio unatoka watu mambo yanakuwa mengi.
Napenda shehe wangu kwa moyo wa dhati. Hata sasa hivi kusema nipatie elimu shehe wangu, nataka leo kesho shehe wangu.
Na usio.
Shehe wangu kweli shehe wangu.
Basi inshallah mimi nikwambie tu endelea kufuatilia Markaz Online TV, alafu baadaye nafikiri kesho inshallah tutazungumza.
Haya shehe wangu inshallah.
Bana, mimi niko hapa na bado tunazidi kuzungumza na watu ambao walikuwepo katika viwanja hivi ambapo watu wamejitokeza katika swala zima la kusikiliza kile ambacho mawaidha kutoka kwa mashehe zetu. Twende sambamba, bado tunazidi kuzungumza nao.